Nikuhesabie. Rais Masisi in Botswana ametimuliwa mamlakani. Chakwera Malawi ametimuliwa mamlakani. Lungu alitimuliwa mamlakani awamu ya kwanza. Mahama kutoka Ghana alifukuzwa, alishindwa uchaguzi. In fact amekuja kwa term ya pili after staying out for 10 years. So it is not true. You know, Wakenya waache hii mambo self-defeating attitude ya kusema eti rais hawezi kutimuliwa mamlakani. Hiyo ni porojo ya hawa viongozi wako katika serikali. Tuko na viongozi wengi ambao wametimuliwa mamlakani baada ya awamu ya kwanza, na huyu atatimuliwa, ataondoka mwaka ujao. Nikwambie tu ukweli. Unajua hii maneno si hahitaji, si unabii eti uanze kubaini, uende kwa wachawi fulani wakuambie vile iko and so on. Hii ni mambo ambayo unaweza kuona wewe mwenyewe kwa sababu unaishi hapa. Omari, you are an intelligent man, you can see. Kila wakati mimi najiuliza, niliona kiongozi mmoja ambaye mimi naheshimu kutoka magharibi ya Kenya, wiki tu akisema eti kutafutia rais kura imekuwa ngumu sana. Sasa mimi najiuliza, hizo kura ziko wapi za kumweka mamlakani? Ataondoka mwaka ujao, na mimi kama ningekuwa waziri wake, kama mmoja wa wasaidizi wake, ningekuwa nimeweza kumwambia vile tunaweza kumanage transition, aondoke polepole, ni ataondoka. Kuondoka ataondoka. Nimekuwa waziri, ninaelewa dunia hii, nina understand kila kitu na nimetembea nchi hii. The mood in this country is almost unanimous that we need to change government. And so I don't understand why. Namwambia Wakenya wasifikirie hivyo. Unajua viongozi wetu, ndugu zetu ndio wanasema, "Oh, unajua rais hawezi kuondolewa mamlakani katika awamu ya kwanza." Nimekuambia wale ambao wameondolewa mamlaka. Saa hii Chakwera ako nyumbani baada ya term moja. My friend Masisi in Botswana ni mtu nilijua, hata tulikutana na yeye tukiwa hapa kwa serikali, tulikuwa tunakutana wakati alikuja hapa, alikuwa analala hapa hapa ili tukiwa tunakuongea. Ameshindwa kura pale mpaka he could not manage 15% ya bunge. Na namjua Lungu, mimi ndio nilitumwa kwenda kuona Lungu wakati ule wa ICC na Rais Kenyatta. Nikaenda kumsalimia Rais Edgar Lungu pale na kumpelekea barua ya rais. Alienda pale akashindwa uchaguzi vibaya sana. Alijaribu kushikilia huko, kaambiwa na kila mtu mpaka AU, "My friend, umeshindwa, goodbye." Hata majeshi wakamwambia, "Sisi tuko tayari kusalute the new commander in chief." Na huyu ataambiwa nayo pia.
Kuhesabiwa kura na
kuhesabiwa kwa kura, sitaki kuongea kila kitu hapa kwa sababu unajua hiyo ni mikakati tunafanya. Na sisi tuna upelelezi wetu na tuna viongozi wale ambao tunaangazia haya maneno pamoja. Na pia tuko na vikundi vingi vya wananchi, vya kijamii vinavyojitayarisha wakati huu, kwa sababu watu wanahofia kwamba kwa sababu hii serikali iko very unpopular, watajaribu kuiba kura. Kwa hivyo mikakati iko, sitaki kuzungumzia kila kitu hapa. Tuko na mikakati. Nilikuwa katika baraza another day, kutana na mzee mwingine pale Nakuru, akaniambia, "Unajua hawa viongozi wako kwa serikali hii, hawa ndugu zetu ni wezi sugu, mtalinda kura namna gani?" Nikamwambia, "Hata sisi ni walindaji sugu. Tutakutana nao. Wezi sugu watakutana na walindaji sugu. Alafu tutakuwa sawa, Omari."
Waziri, kwa kifupi tu labda tukimalizia maswala.